I've been playing in the rain at Jabulani.
Mapema ya Aprili 13, 2026, kaimu katibu tawala mkoa wa Mara ndugu Humphrey Florence Kongoke alizungumza na wakuu wa idara, vitengo na sehemu, akisisitiza matumizi sahihi ya mali za umma, hasa magari na mafuta ndani ya magari hayo, ili kuendana na hali ya sasa ya kupanda kwa bei ya mafuta.
Always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani.
Wakati wote watumishi wa umma tuwe makini kuhakikisha tunatumia vizuri mafuta yetu na magari yetu ili tuweze kuwafikia wanamara popote walipo ndani ya mkoa wetu. Kwa hakika hali ya Tanzania ya Aprili 2026, ajenda katika midomo ya kila Mtanzania ni mafuta, mafuta, mafuta. Maana bei ya mafuta kupanda imekuwa ikibadilisha mienendo ya watu na kuhakikisha umakini mkubwa kwa matumizi. Mjadala kila kona, mitaani, vijijini na vikaoni ni mafuta kama ilivyo hapa mkoani Mara. Swali ni je, ndivyo ilivyo maeneo mengine ya Tanzania? Jibu lake ni kweli, lakini MwAnA kwetu hana hakika na maeneo mengine ya mataifa mengine duniani.
There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani.
Kulingana na afisa usafirishaji kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara, Alan Nyundo, anasema kuwa katika magari ya serikali nchini Tanzania linapotembea kilomita 6 linatumia lita 1 ya mafuta, iwe dizeli au petroli, huku katika magari mengine inawezekana gari hilo likatembea kilomita hata 10 kwa lita hiyo hiyo moja, kulingana na aina ya mfumo wake wa mafuta ulivyo.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Msikilizaji wangu, hizi ni habari za mafuta, mafuta, mafuta ambazo zimemkumbusha na kumbeba MwAnA kwetu Mzega Mzega katika visa viwili vya kweli vya mafuta nchini Tanzania, kimoja cha serikalini na kingine cha kampuni binafsi ya ujenzi wa barabara. Msikilizaji wangu, kwa heshima na taadhima, naomba nianze na kisa cha kampuni binafsi ya ujenzi wa barabara. Kampuni moja ya ujenzi wa barabara ilikuwa inafanya shughuli zake. Baadaye kampuni ilihisi madereva wake wanafanya udanganyifu wa mafuta, huku mbinu kadhaa zikifikiriwa kupambana na hali, maana kampuni ilikuwa inaingia hasara. Baadaye magari haya ya kampuni ya ujenzi yakawekewa petroli nyekundu katika matenki yao ili alikufua dafu. Mafuta yaliendelea kufanyiwa udanganyifu mno. Baadaye magari haya ikaamuliwa yabadilishwe mfumo wake wa mafuta kwa siri. Mafuta haya yaliwekwa kikimiminika ambacho hakikuwa na madhara kwa magari ya kampuni, lakini magari mengine yaliyowekewa mafuta haya kwa wizi, pampu za magari hizo yaliyotumia mafuta haya ya wizi zilikufa hapo hapo. Kazi ya kubadilisha mfumo ilifanyika usiku, kisha kuamuliwa magari yote yafanyiwe matengenezo madogo, yani service, huku madereva wote wakaambiwa wabaki nyumbani kwao kwa juma moja. Kweli kazi hii ilikamilika na kisha kuwekewa mafuta yaliyojaa tenki zima ya magari yote. Madereva waliporudi walikabidhiwa magari haya, huku madereva wakishangilia kwa magari yao kuwekewa full tanki. Siku hii madereva wanarudi likizo, wanakabidhiwa magari yao na kuendelea na majukumu yao kama kawaida. Madereva waliendelea na ujanja ujanja wao na udanganyifu huo. Kwa wale waliokuwa wanauziwa mafuta ya magari yao yakawa yanaharibika mno pampu kila mara. Waliokuwa wakinunua mafuta haya baadaye walishtuka kuwa mafuta yale yalikuwa yamewekewa kimiminika chenye madhara, na ndiyo maana pampu zao zinakufa. Tukio hili likafanya waache kununua mafuta ya mitaani ya wizi, na hapo hapo mafuta ya kampuni ya ujenzi wa barabara yalibaki salama kwa muda hadi kampuni ya ujenzi ilipomaliza kandarasi yake.
Nikicheki majukumu yananiandama,
Oya jamaa, umri unakwenda,
wakati mimi sijafanya kitu cha maana.
ukizubaa hujui unapokwenda.
Nikicheki majukumu yananiandama,
Oya jamaa, umri unakwenda,
wakati mimi sijafanya kitu cha maana.
ukizubaa hujui unapokwenda.
Siku zinakuja, umri unakwenda, kila unachokipanda ndicho utachokivuna. Aliyebeba koko wa muhanga alijitoa. Mafanikio ya kesho yanahitaji maamuzi ya leo. Maisha ya baadaye hayaandaliwi baadaye. Usione unajirusha, alijituma kiuhakika. Leo wako Afrika, kesho wako Asia. Jitume, onyesha udume, muda huleta dhiki, maskini sichezee wakati, mikosi kisirani, jeuri kiburi, umri hausubiri, unapokwenda haurudi.
Yeah.
Hip hop superstar.
Kuwa fasta kama defender, sikilizia tenda, namaanisha umri unakwenda, kijana kujijenga. Paswa mbizi mchizi, paswa mbizi mchizi, usiponielewa utakuwa chizi. Unielewe ikibidi, iwe kiwema au kigaidi. Sibaki kutoa macho kwa mwenzako, mshikaji ana friji, silake sasa pakapata. Ni mjeshi huyo. Atakutia mambata na ulikuwa nera utitiri, watu waitaka kukupa akili, kajifanya una akili, unashtuka ndevu utitiri, mivabo hiyo. Washikaji tusishangae, tumezaliwa na sisi tuzae, kikontau kigumu, umri unakwenda no baadaye. Maneno yenye kubamba yanachoma mfano mibabamba. Ambi ambi kujishughulisha, ukitegemea sana wazazi utajutia utapokufa.
Nikicheki majukumu yananiandama,
Oya jamaa, umri unakwenda,
wakati mimi sijafanya kitu cha maana.
ukizubaa hujui unapokwenda.
Nikicheki majukumu yananiandama,
Oya jamaa, umri unakwenda.
wakati mimi sijafanya kitu cha maana.
Sasa msikilizaji wangu, nikupeleke kwenye simulizi ya mafuta serikalini. Jina la Balozi Hussein Katanga sio jina geni nchini Tanzania. Kwa hakika ndiye Mtanzania pekee aliyepata kazi vizuri sana tangu mkurugenzi mtendaji, katibu tawala, katibu mkuu, balozi na baadaye katibu mkuu kiongozi. Kwa sasa bwana kwetu hana hakika alipo kiongozi huyu. Je, Balozi Katanga leo hii ana simulizi gani juu ya mafuta serikalini? Kiongozi huyu aliyekulia Kurasini jijini Dar es Salaam na mwanafunzi wa zamani wa Tambaza Sekondari, akiwa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, hoja ya matumizi sahihi ya mafuta iliibuka. Madai kuwa magari ya zamani yalikuwa yanatumia mafuta mengi katika halmashauri. Hoja ilipelekwa mezani kwake. Balozi Katanga akashauriwa taasisi hii inunue magari mapya kadhaa yanayotumia mafuta kiasi kwa wakuu wa idara. Jambo hili likafanyika vizuri, wakuu wa idara wakapatiwa Suzuki Jimny, lakini hali ya matumizi ya mafuta haikuonyesha dalili ya matumizi ya lita za mafuta kushuka. Jambo hili lilimshangaza mno Balozi Hussein Katanga, ambapo wakati huo hakuwa balozi. Akashangaa, mbona matumizi ya mafuta hayashuki? Siku moja Balozi Katanga, ambaye alikuwa mchezaji wa hodari wa timu ya soka ya shule ya sekondari Tambaza, akapiga simu kwa dereva mmoja anayeendesha Suzuki Jimny ya mkuu wa idara na kumuita. Dereva huyu akafika na Balozi Katanga akapanda na kumwambia twende kituo cha mafuta. Gari ndogo ikafika hapo na kujazwa mafuta full tank. Kisha Balozi Katanga akamwambia dereva anakili kilomita zake, kisha hapo hapo wakaanza kuzunguka na dereva huyu kukagua kazi kadhaa katika maeneo kadhaa ya manispaa hiyo kulikokuwa na miradi. Jioni wakarudi ofisini huku akiagiza dereva huyo anakili kilomita walizozunguka na lita ya mafuta, kisha akaachana naye. Baada ya siku hiyo likapita juma zima, na Jumatatu yake Balozi Katanga akawaita madereva wote kikaoni, akauliza, jamani, mbona mafuta bado yanatumika sana? Hoja ya magari kuukuu, tumeleta Suzuki Jimny mpya na naambiwa hizi zinanusa tu mafuta, inakuwaje matumizi ni yale yale?
Madereva kikaoni wakaanza kuongea hoja zao. Baadaye Balozi Katanga akamwambia yule dereva aliyekuwa naye siku ile, akamwambia asome kilomita walizotembea siku nzima na idadi ya lita ya mafuta zilizotumika. Kisha zoezi hili akaambiwa asome kilomita alizotembea kwa juma zima na idadi ya lita za mafuta alizotumia wakati Balozi Katanga hayupo. Hapa hapa kikaoni ikasomwa taarifa ya kila dereva na baadaye ikabainika kuwa siku Balozi Hussein Katanga alipotumia Suzuki Jimny alitembea kilomita nyingi lakini mafuta lita chache. Lakini dereva huyu siku zilizofuata alitembea kilomita chache lakini mafuta lita nyingi yalitumika. Hali hii ilionekana madereva wote kukiwa na udanganyifu mkubwa. Baadaye Balozi Katanga akasema maneno ya hapa kuna shida kubwa, swala la mafuta, na nalifuatilia kwa kina. Nilifanya utafiti mwenyewe, sikutaka kuchuma dhambi wala kumuonea mtu. Shahidi dereva mwenzenu. Kuweni makini, sitaki kuona matumizi mabaya ya mafuta ya umma, na kwa atakayefanya hivyo tena sitoweza kumvumilia hata mara moja. Kweli tangu siku hiyo hali ya matumizi ya mafuta ya manispaa ya Kinondoni ilikuwa ya nidhamu kubwa. Kama hali hii ya nidhamu ya mafuta imerudi nyuma, basi ni baada ya kuondoka Balozi Hussein Katanga.
We're all sensitive people with so much to give. Understand me, sugar, since we got to be here, let's live. I love you. There's nothing wrong with me loving you, baby, no, no. And giving yourself to me can never be wrong if the love is true. Oh, baby. Ooh, don't you know how sweet and wonderful life can be? Ooh, I'm asking you, baby, get it on with me. Ooh, ooh, ooh. I ain't gonna worry, I ain't gonna push, I won't push you, baby. Come on, come on, come on, come on, come on, baby. Stop beating round the bush. Yeah. Let's get it on.
Huyu ni Balozi Hussein Katanga, mwanafunzi wa zamani wa Tambaza Sekondari na mchezaji wa timu ya soka ya shule hii wakati huo. Kijana wa zamani kutoka Shimo la Udongo, Kurasini, Temeke, Dar es Salaam, mwenye asili ya mkoa wa Kigoma.
If you believe in love, let's get it on. Ooh, let's get it on, baby. This minute, oh yeah, let's get it on. Please get it on. I know you know what I've been dreaming of. Don't you, baby?
MwanaKwetu anasema nini siku ya leo? Haya yote yamekumbukwa na MwanaKwetu siku ya leo, Shabani, kukumbushana tu matumizi sahihi ya mafuta, iwe kwa taasisi binafsi au taasisi za umma. Hapa hakuna kingine. Haya pia yamekumbukwa na MwanaKwetu baada ya kufahamu lile agizo la kaimu katibu tawala mkoa wa Mara, ndugu Humphrey Florence Kongoke, kwa wakuu wa idara, vitengo na sehemu wa ofisi hii ya umma juu ya matumizi sahihi ya mafuta.
MwanaKwetu upo. Kumbuka Balozi Hussein Katanga na Suzuki Jimny. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.